Dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa, itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda. Sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani. Kama jina lako Imani, uwe na imani na mwenzako. Maana mwingine hamuamini mwenzako. Imani, waamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa, itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume, na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bubunda, Mlenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani, kama jina lako Imani. Uwe na imani na mwenzako, maana mwingine hamuamini mwenzako. Imani, muamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume, na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bubunda, Mlenda, Mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana, huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali hivi, unataka waseme mwanaume sketi, alafu unafikiri ndio umenitukana. Unaposema mwanaume suruali umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume, na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani, kama jina lako Imani. Uwe na imani na mwenzako. Maana wengine hamuamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana, huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali hivi, unataka waseme mwanaume sketi, alafu unafikiri ndio umenitukana. Unaposema mwanaume suruali umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume, na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu.
Niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Yale anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda. Sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu. Nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani. Kama jina lako Imani, uwe na imani na mwenzako. Maana mwingine hamuamini mwenzako. Imani, muamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Yale anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kusukana nywele huko, mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani. Kama jina lako Imani, uwe na imani na mwenzako. Maana mwingine hamuamini mwenzako. Imani, muamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo.
Niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenisifia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo, upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani. Kama jina lako Imani, uwe na imani na mwenzako. Maana mwingine hamuamini mwenzako. Imani, muamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenisifia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda huo, upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume, na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Yaani anampenda, huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mulenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu, nitawaombea ndoa yenu iwe ya amani, kama jina lako Imani. Uwe na imani na mwenzako, maana mwingine hamuamini mwenzako. Imani, muamini. Nataka niwape dawa kupitia ndoa ya vijana hawa, niwape dawa. Dawa sio umbea huko mitaani, dawa sio kumsema mme wako, dawa sio kumsema mke wako, dawa ni kumwita Yesu atulize dhoruba kwenye ndoa. Yesu ni mtuliza madhoruba. Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali. Hivi unataka waseme mwanaume sketi? Alafu unafikiri ndio umenitukana unaposema mwanaume suruali, umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume, na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Yaani anampenda, huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msara mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mulenda, sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo.
Acheni kudanganyana kwenye kusukana nywele huko. Mnapoenda saluni mnaanza kuambiana, mwaya nikwambie, siku hizi ni mafiga matatu bwana, haiwezekani mume awe mmoja, lazima uwe na mafiga matatu mwaya. Hapa mjini lazima uwe mjanja. Mnadanganyana. Dawa sio kutafuta figa la pili la tatu, dawa ni kumwita Yesu. Yesu atulize ndoa itulie. Mnadanganyana huku wanakusuka, huku wanakuambia umbea, wanakuambia huyo mwanaume ni mwanaume suruali hivi, unataka waseme mwanaume sketi, alafu unafikiri ndio umenitukana. Unaposema mwanaume suruali umenififia, maana mimi sivai sketi, navaa suruali. Sikiliza, ndoa lazima Yesu aingie. Acheni kudanganyana. Wanakwambia huyo mwanaume na wanaposema hivyo mwanaume suruali, maana yake hana hela. Na wengine upendo wao ni wakati una hela. Leo umepata, kesho unaweza ukakosa. Wengine amempenda mwenzake kwa sababu ya shepu, anasema hii namba 8. Jana anampenda, huo upendo huo utachakaa, kwa sababu shepu ikiharibika, akipata ajali, jicho moja likatoka, utaendelea kumpenda shepu hiyo. Lakini upendo wa kweli ni upendo katika Yesu Kristo ambaye ndiye alianzisha ndoa. Ndoa inatulizwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama msama mwenzangu na mjinga, tuitane switi, tuna maswiti sisi. Bugunda, Mlenda. Sikiliza, nyie vijana, msidanganyike. Anayesaidia ndoa zitulie sio dawa za kienyeji, ni Yesu Kristo. Na mimi nitawaombea, maana nafundisha ndoa yenu.